Gilly Bonny Online TV.
Mchezo umemalizika kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa baada ya Simba kushinda kwa bao 3-2 dhidi ya Mbeya City. Tumepata nafasi ya kupiga stori na mchambuzi Wilson Huruma. Msikize nini ameenda kukizungumza Wilson Huruma.
Kwa namna ulivyomuona setup ya kocha mpya wa klabu ya Simba Mbrazili Robertinho, namna alivyoset timu yake, kuna utofauti wa kiufundi ambao umeuona kwa Robertinho tofauti na kwa Juma Mgunda wakati akiseti timu yake? Karibu sana mchambuzi.
No, kwa namna ambavyo Robertinho ameset timu yake sikuona kama kuna tofauti na kile ambacho Juma Mgunda alikuwa anakifanya. Yes, kwa sababu nilichokiona ni 442. Yes, ambayo Mgunda alikuwa anaitumia. Chama as a winger, Saido Ntibazonkiza as a winger. Sawa, double strikers pale mbele kwa maana ya Habibu Kyombo pamoja na John Bocco. Sio? Two midfielders katikati, Mzamiru Yassin pamoja na Kanuti. So kwenye setup ya timu sikuona cha tofauti na kile ambacho nimekiona kutoka kwa Mwalimu Mgunda. Yeah.
Hiyo ni moja, lakini mbili, tumesikia makelele uwanja ukilipukwa baada ya kuona sabu ya Clatous Chota Chama. Kiufundi nini ambacho ulikibaini baada ya kuona Chama anakwenda bench kwenye kipindi cha kwanza tu?
Kwanza timu inaonekana kama ilikuwa imechoka sana. Yes, Simba ilikuwa kama imechoka sana. Na sijajua aina ya mazoezi ambayo wamewafanya wakati wako kwenye trip ya Dubai. Yes, lakini timu ilikuwa inaonekana kama imechoka. Kuna vitu vingi vya msingi Simba ilikuwa haifanyi kwa usahihi. Najua kwenye mpira wa miguu tunasema kuna vitu vya msingi kabla ya mwalimu hajaingiza mipango yake, hajaingiza mbinu zake. Kuna vitu vya msingi mchezaji anapaswa kuifanya kwa usahihi. Yaani hivi ni vitu ambavyo huhitaji kocha. Sawa? Mchezaji ukiingia ndani ya kiwanja unajua kwamba unapaswa kukimbia kiwanjani. Lakini ambacho nilikuwa naona wachezaji walikuwa na jogi, wachezaji walikuwa wanatembea wengi sana. Umeelewa? Mpira wa kwanza Simba ilikuwa changamoto sana kuushinda. Mpira wa pili kwa changamoto sana kuushinda. 50-50 balls mingi walikuwa wanashinda Mbeya City. Umeelewa? So timu ilikuwa inaonekana kama iko imechoka. Lakini nafikiri mwalimu aliona shida zaidi kwa Clatous Chama. Yes, inaonekana kama kuna maelekezo ambayo alimwelekeza na Chama hakuwa ana deliver. Umeelewa? So naelewa reaction ya mashabiki wa Simba kwa sababu ni vitu ambavyo hawajavizoea. Chama is a star, sio? Chama ni star, Chama ni mchezaji mkubwa. Kutoka dakika 30 sio vitu ambavyo mashabiki wa Simba wamevizoea, lakini kwa aina ya mwalimu ya Robertinho mashabiki wa Simba wanapaswa kuvizoea kwa sababu ni aina ya mwalimu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu. You understand? Na sitegemei hata viongozi wa Simba wawe na reaction ya kishabiki. Yaani sasa wakaanze kumwekea vikao mwalimu kwamba bwana, sasa kwa nini umemtoa Chama na nini na nini, mizengo ianze. No, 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 no. Viongozi wa Simba wanapaswa kuact professionally kama viongozi. Ziko sababu za kwa nini mwalimu huyu amefika hatua ya makundi akiwa na Vipers. Sawa? Na moja kati ya sababu ni nidhamu kwenye kikosi. Sawa? Na ukizungumzia nidhamu, sio nidhamu ya kumsalimia kocha, hapana. Ni nidhamu kwamba tumekubaliana mpango fulani wa kimbinu kwenye kiwanja uende ukatekelezwe. Sawa? Kama hautekelezwi, mwalimu ana uwezekano wa kufanya maamuzi magumu. So mwalimu ameseti hiyo standard kwa sababu Chama ni star. Ukiweza kumdiscipline mchezaji mkubwa kama Chama, maana hiyo inakati ya cross kwenye timu. Kila mchezaji atakaa sawa sawa kwamba kama mwalimu ameweza kumwajibisha Chama kwamba kuna maelekezo ya kimbinu hakuyafanya, mimi nani? Basi hili lungu linaweza likafika kwangu. Hivyo ndo mwalimu naweza ukaseti standard ya timu. Umeelewa? Kwa ambao tunafuatilia mpira wa miguu duniani huko, wala hili sio kitu kipya. Sawa? Erik ten Hag na Cristiano Ronaldo. Umeelewa? Viko vitu vya msingi ambavyo mwalimu alikuwa ameviweka kwa kila mchezaji aweze kuvifuata. Sawa? Lakini discipline ya Cristiano haikuwa kama vile ambavyo Ten Hag anataka.
Akawa anamweka benchi, eventually Cristiano akaondoka Man United, lakini pia uongozi wa United ulimback, ulimsupport Erik ten Hag.
Kwa usalama tungesogea huko sababu gari inabustiwa, mambo yakawa mengi.
Ouruma
Tuko vizuri makameramani? Tuondoke.
Ouruma sema kocha aliyopita Zoran Maki pia aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji waingii kwenye mfumo wake, kwamba kuna baadhi yao pia Chama alitajwa kwamba yuko slow. Kocha mpya Robertinho naye anasema au unaona?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.